Yes bana, baada ya majuma matatu tokea kuzuiliwa kwa Matonya katika gereza la Shimo la Tewa Maximum Prison, ni kwamba sasa hivi ameshatoka rasmi gerezani Shimo la Tewa, na binafsi nimekuwa pale tokea asubuhi mpaka sasa hivi bana ameshatoka kuanzia majira ya saa 10 hapo hivyo ameshatoka rasmi. By the way, nikukumbushe kwamba nimekuwa hapo tokea bana wiki kama mbili zilizopita, nimekuwa pale kila asubuhi hadi jioni kusubiri mpaka muda ambapo bana Matonya angeweza kutoka, na hatimaye siku ya leo ameweza kutoka. Sasa nikufahamishe exclusive kabisa kupitia Captain Nyota TV. Mimi naitwa Captain Nyota, niko na Kea Amani behind the cameras. Jamaa yuko chonjo kabisa kuhakikisha kwamba bana unapata picha safi kabisa. Sasa bana Matonya mwenyewe akiweza kutoka gerezani Shimo la Tewa, and of course imekuwa pale akiwa na Baddest Dirashi ambaye amekuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba bana anahakikisha kwamba bana Matonya ameweza kutoka gerezani, akimpokea pale, lakini pamoja na timu nyingine, watu wake wa karibu ambao pia wamekuwa pale kumlaki baada ya kutoka gerezani. Sasa bana, before ni mtafute Dirashi aweze kuzungumza, yuko naye wapi muda huu, kwa sababu bana tumejaribu kutafuta nafasi ya kuzungumza naye moja kwa moja, lakini kwa muda huu ana stress kibao sana, anahitaji muda wa kurelax, kupumzika, alafu baadaye tuone kwamba pengine anaweza kutupatia nafasi ya kufanya exclusive interview, aweze kutuelezea experience ya gerezani iko vipi, lakini pia sasa hivi nini ambacho kinajiri baada ya hapa. Je, ni kesi kuitikia kama ilivyokuwa tumeambiwa awali ama inakuwa vipi? Dirashi atakwenda kutuambia kile ambacho kinajiri, lakini kufahamisha kwamba aliyetoa bondi alikuwa ni Bosi Rama ambaye aliweza kukabidhi bana dhamana ya gari ambayo ilikuwa ni kama shuari, kwa sababu mshikaji ni foreigner kama ilivyokutaarifu. Kwa hivyo mshikaji rasmi ameshatoka gerezani. Dirashi hapa namcheki moja kwa moja aweze kutupatia A to Z nini kinajiri, nini kinaendelea, kwa sababu huyu bana Boss Baddest Dirashi amekuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha bana Matonya oe anatoka gerezani. Oye. Sio bana. Simu inaita hapa ya Boss Baddest Dirashi. Kitu kimoja tu ni ku Alright. Hello?
Kapteni,
Inakuwaje bro?
mambo vipi Kapteni Nyota?
Safi sana, uko fresh?
Nashukuru. Mambo yote tumeachana sasa hivi.
Sasa sijua bana, tuko kazini na kuna watu ambao wanahitaji sana kufahamu nini kinaendelea baada ya tetesi tetesi kwamba ameshatoka. Of course mimi nimekuwa pale bana. Kama unaweza kutu brief kidogo yani.
Alhamdulillah Matonya ametoka.
Aha.
Matonya sasa hivi yuko nje.
Mhm.
Hata tumetoka kumpeleka ogelea hapo.
Sure.
Yuko nje. Kama vile tumeachana na wewe, kwani watu hawakuamini?
Wanaamini, lakini unajua bana umekuwa mstari wa mbele, kwa hivyo wangetaka pia kusikia kauli yako mwenyewe kuthibitisha kabisa yani.
Alhamdulillah ametoka na Mwenyezi Mungu ametenda.
Aha. Sure.
Mungu ameweka baraka yake na for now Matonya yuko nje.
Mhm. Sure.
Alhamdulillah.
Alright, ni nini ambacho watu huku nje wanahitaji kufahamu kuhusiana na Matonya baada ya kutoka? Nini kinaendelea baadaye? Kesi kuitikia nini na nini, hivyo vitu vyote.
Yeah, hivyo vitu vyote vipo. Kama tarehe 30 inshallah atakuwa na kuitikia na atakuwa hivyo, yani atakuwa amepangiwa kuja na kwenda, kuja na kwenda.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Sema tumekuona pale ukimpokea Matonya. Furaha yake ilikuwaje ama reaction yake ilikuwaje first kabisa baada ya kuwa ametoka gerezani pale, kwa sababu tulikuwa mbali fulani hivi?
Amefurahi. Unajua mtu ukitoka jela ni kama umezaliwa.
Mm.
Umetoka kwenye matatizo na umeingia kwenye, unajua tatizo ni lile kufungiwa, lakini si kwamba ati matatizo mengine.
Mhm. Mm. Mhm.
Na ukiachiliwa uhuru basi alhamdulillah unasikia uko relieved.
Sure.
Ndiyo.
Labda kuna vitu amekatazwa kuvifanya muda huu yuko nje kutoka gerezani, lakini yuko ndani ya Kenya. Kuna vitu amekatazwa kufanya, vitu vingine ameruhusiwa kufanya. Labda kwa mfano shows ameruhusiwa kufanya, kazi za kimuziki ameruhusiwa kufanya, vipi amekatazwa, vitu kama hivyo.
Hiyo bado sijakuwa na uhakika nayo, sitaki kutoa habari za kirongo, lakini nitafuatilia.
Aha. Mm.
Hiyo cha muhimu ilikuwa kwanza atoke.
Mm.
Yes.
Sema kuna watu walikuwa wanasema kwamba kila kitu huwa kina sababu yake, kila kitu kina funzo, kila kitu hata kama ni kibaya lakini kina faida zake baadaye. Wengine walikuwa wanasema kwamba muda huu labda Matonya aichukulie kama changamoto, lakini pia ajaribu hata kama ni kuja na EP, ngoma nini na nini, at least watu wamsikilize kwa sababu ni yuko kwenye trending, of course tunaiona hiyo.
Ndio.
Vipi wewe kama mtu ambaye umekuwa karibu naye sana, mambo na muziki na nini, labda mna mikakati kama hiyo?
Kabla ya Matonya kushikwa kulikuwa na mikakati hiyo, na alikuwa tayari ameanza kufanya ngoma.
Sure.
Kwa hivyo we hope so atakuwa na EP.
Sure.
Manake alikuwa amefanya ngoma mbili, lakini kwa uwezo wa Mungu ataongezea zitakuwa EP ya ngoma 5.
Sure.
Ndio.
Sawa, bana, najua baadaye utafunguka mengi zaidi, lakini kwa muda huu ni kwamba una Matonya labda umechoka, unahitaji.
Nimechoka ndugu yangu, nimechoka sana, na wewe mwenyewe unaona, ye Matonya pia amechoka, tutafuta mahali anyolewe, arudi sawa, kufanyike mambo yarudi kama kawaida inshallah.
Sure. Sure. La mwisho tu, kuna watu ambao wanasema kwamba mbona hatujaona hata mwanafamilia yako wa karibu kabisa, ni watu wadau wa muziki ndio ambao wamejitolea kipaumbele kabisa kumpambania. Nini kinaendelea? Kuna watu hawafahamu hichi, ama labda kuna mtu alikuja familia yake lakini watu hawajui.
Wallahi Allahu yaalam. Nikizungumza hivyo ni Kiarabu, ni kwamba Mungu ndio anajua. Sisi hatujui chochote wala hatuwezi zungumzia hilo, isipokuwa bora ametoka na bora yuko salama.
Sure. Sure.
Yes bro.
Asante sana kwa taarifa yako, watu wameelewa kabisa.
Yaani wewe umeniacha sasa hivi, kumbe ulikuwa unaenda kutengeza taarifa.
Sasa ndo kazi zetu mkubwa.
Haya brother, salute sana. Kuna chengine nataka kujua?
Labda kama unahitaji uzungumze, kama umesahau labda. Kama unaweza pia kutaja, by the way, kama unaweza pia kuwataja, kuwa recognize wale watu ambao wamelipambania hili, kwa sababu umekuwa ukiwataja, lakini kwa kuwa hii ni video ambayo tumefanya mara ya kwanza baada ya kutoka, ni vizuri pia kuwakumbusha watu.
Hapana. Hapa tutajani majina, nafikiri kwa saizi sitaki kutaja mtu yoyote.
Okay.
Kwa yule amesaidia, manake tukitaja tutataja watu milioni 2. Kuna wengine wamesaidia pia kwa dua, na hao pia ni katika msaada.
Yeah, kweli. Sure.
Yes, kwa hivyo tusianze kutaja tukataja tukataja, hatutamaliza.
Kweli.
Yes bro,
Asante sana kwa muda wako bro.
karibu sana Captain Nyota.
Lakini pia tuombee hata nafasi huko kwa bosi na as in kwa Matonya mwenyewe tumtokee bana.
Hakuna shida, baada ya siku 2 ama 3 acha relax, alafu inshallah tutafanya mahojiano naye.
Okay. Sure. Aya, asante sana mzee.
Asante.
Huyo ni Boss Baddest Dirash ambaye kiukweli ametoa kauli yake na ni kwamba sasa hivi ametoka naye Matonya, tumemwona, kwa hivyo yuko nje sasa hivi. Unachohitaji kufahamu ndo hicho tayari, lakini ni kwamba muda huu mshikaji atakuwa hatoki Kenya. Yeye ni Mkenya kwa muda huu mpaka kesi pale ambapo itatamatika kabisa, lakini kama alivyotaja kwamba kuna tarehe hapo atarudi kotini kuitikia zile tu hali za kawaida kwenye kesi, vitu kama hivyo. Kwa hivyo any update ambayo itakuwa inatokea kwa upande wa Matonya tutakuwa tunaipata hapa ndani ya Captain Nyota TV, lakini vile vile pia sisi tunapambania kumpata Matonya at least azungumze kitu chochote kitu, lakini muda huu tunamruhusu atulie kwa sababu amechoka, anahitaji pia kurelax kidogo, kwenda baharini huko nini, vitu kama hivyo, kama alivyozungumza, aogelee ogelee nini, at least relax, alafu baadaye tupatane naye, si ndio bana? Hiyo ndio update tumekuletea kupitia Captain Nyota TV. Mimi naitwa Captain Nyota, niko na Kea Amani, lakini pia nikufahamishe kwamba hapa tuko ndani ya Richmond Empire mwenyewe hapa, sehemu nzuri ya kuja kurelax hapa, kupiga vitu vyako, watu wa vyombo hapa pale, unakuja hapa unafanya bashi zako hapa, kuna sehemu nzuri kabisa, au sio bana? Haina noma. Oe, baadaye.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.